Kitambo kidogo wazazi walikuwa wajanja. Wazazi walikuwa wajanja because wamejua huyu Joni siku nzima amenisumbua, amenipigisha maraundi, nimekuwa nikimuita hasikii, nimekuwa nimwambia haya fanya hiki, hataki kufanya. Alitoroka nyumbani akaenda kucheza huko mbali na rafiki zake. So kitambo wazazi walikuwa wakora na wajanja tena sana, so walijua tu kuna mahali watakushikia. Kwa hivyo kama ulikuwa umekosea mzazi mchana, jua tu kwamba usiku wakati wa mlima, wakati watu wanaingia mlimani, hapo mlimani inamaanisha kipindi mzee Upara anaingia kwenye meza, yani ugali, wakati wa sapa. Sasa hapo ndio ilikuwa ni wakati wa kusolve kesi ambazo zilikuwa za mchana. So huenda usikule hiyo sapa kwa amani, because sasa wewe si ulikuwa gaidi mchana, sasa wanataka wakushike. DCI wako kwa meza, EACC wako hapo, lazima waangalie makosa uliofanya mchana. Wewe unataka kukula kama nani? Unataka kukula kama nani kabla ujibu mashtaka? ICC iko hapo. So wazazi walikuwa wanajua tu, okay, wacha kaende kacheze huko, katarudi tu, kuna mahali tutakashikia. So unakuja jioni wewe unajua wewe ni mtoto tayari, eh? Ushacheza, akili imecheza, hata umesahau kuna kitu mzazi alikuambia ufanye wewe au kukifanya, ulitoka kwa sababu ulidhani kwamba hautarudi nyumbani. Na kuna mtu akasema kwamba east or west, home is the best, utarudi tu huko nyumbani. Kwa hivyo mzazi anakungoja wakati wa mlimani, wakati watu wanaingia pale mlimani, wanaguza ule mlima, ule ugali, watu wanaguza ugali kidogo, ule mlima unaguzwa kabisa. Unajua huo ndio mlima unaruhusiwa kuguzwa, by the way. Milima mingine haifai kuguzwa, lakini ule mlima ndio unaguzwa. So hapo ndio DCI, EACC, ICC. Bas, utaniambia Joni, kati ya hii nyumba wewe na mimi nani mama yako? Mam, si wewe ndio mama. Sasa hii ni gani unaanza kuzungumza? You see? So wazazi walikuwa na a way of bringing problems, wahala wakati wa sapa. So unapata kwamba hiyo sapa utakula kwa amani. Na ukiangalia by the way yako right, jua hukufanya kile ulikuwa unafanya. So ilitufunza sana mpaka tukaanza kuwa discipline. Sema mzazi akikwambia kitu unafanya kabla uende shughuli zako, because utashikwa wakati wa mlima.